Utapata al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi amekwenda kwa kauli ya kuwa yajuzu kutoa zakatul fitri nyama na samaki. Wallahu a'lam, hadha alqaul qawi, hii qaul ina nguvu, na nitajaribu kusoma maneno ya al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, kisha nitataja katika maulama muasirin ambao wameayid hii kauli ya kuwa je, yajuzu kutoa zakatul fitri nyama, na ikiwa tutatoa nyama tutatoa kiasi gani? Sawa. Haya, wale mnaosema na nyama nani atampa, haya toeni nyama. Sasa tuwapa kauli za wanaoviona wanasema waweze kutoa nyama. Kwa hivyo wenzako wakitoa mitele, wewe toa nyama ili msaidiane. Sawa. قال الإمام ابن القيم رحمه الله في إعلام الموقعين عن رب العالمين، سيما القيم رحمه الله: وهذه كانت غالب أقواتهم بالمدينة، yani vile vyakula vilivyotajwa katika hadithi ndio vilivyokuwa vyakula zaidi vikitumika Madina, ndio maana Mtume sallam akavitaja tamar, zabib, aqit na vinginevyo. Kisha akasema fa amma ahlu baladin au mahalla, ama watu wa nchi au sehemu, qutuhum ghair dhalika, chakula chao si hiki, yani bimaana hakuna mtu yuwakaa wala zabibu ama yuwala tende kama chakula chake. Fa innama alaihim sa' min qutihim, hao watatoa pishi katika kile wanachokula wao. Kaman qutuhum adh-dhara au al-aruz au at-tin au ghair dhalika, au ghair dhalika min al-hubub, kama wale ambao chakula chao kwa mfano ni mahindi au ni mchele au ni tini au chochote kile katika hizi nafaka. Fa in kana qutahum min ghairi alhubub, ikiwa chakula chao si katika hizi nafaka, kalabani wallahmi wasamak, akhraju fitratahum min qutihim kainan ma kana, watatoa fitri yao katika kile wanachokula, kile kitakavyokuwa. Kwa hivyo akajuzisha kutoa katika nini? Maziwa. Bimaana waweza kumpa mtu maziwa ikawa ndio fitri. Yapimwa vipi tutazungumza. Samak, samaki pia. Lahm, kwa mfano wale watu wanaoishi kule, na hii Ibn Uthaymeen pia tutasoma fatwa yake atataja, wale wanaoishi kule sehemu za barafuni kuitwaje North Pole kule, umpelekee sima yako ifanyeje? Wale watu wala nyama tu kule, hali sima kwa mfano, wale wala nyama zaidi, bali nyama yaweza kuwa ndio chakula chake haswa, na ndio aishi vizuri kule, ale nyama mafuta, ili mwili wake upate nini? Joto. Ndio hali waliozoea. Sasa kule wenda kutoa nyama fitri, kwa sababu watu wamezoea nyama ndio fitri. Au waishi mahali watu wala samaki zaidi. Sasa ndio nasema kuna wale ambao wasema kuwa alafu tukimpa mchele na we mchele na we mchele, we toa samaki na mwingine atoe nyama, ale ghadaa samaki ama ghadaa ale nyama, jioni apike samaki maskini aenjoy, na yeye pia awe amekula vizuri kabisa, hakuna matatizo. Mwanzo sasa hivi nchi nyingi ukienda chakula kibora kabisa nyama, nchi nyingi, ama sivyo bwana? Wasemaje bwana? Ndivyo, sio? Ndivyo hivyo. Kwa sababu lau kama utapiga mchele leo bila nyama, kesho bila nyama, kesho kutwa bila nyama, na mtondo na mtondogoo bila nyama, mwisho jamaa atalalamika sana, la jamaa, namna hii bwana. Kwa nini? Kwa sababu yachukuliwa ni neema kubwa mtu kula nini? Nyama. Tuelewana sio? Ndio maana akataja Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi.
Hadha qawlu jumhur ulama. Kisha kanasibisha hii kauli kwa nani? Kwa jumhur ulama. Wa huwa as-sawab alladhi la yuqalu bighayrihi. Asema na ndiyo kauli ya sawa, bimaana hakuna kauli nyingine itakuwa sawa isipokuwa hii. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi asema idhil maqsud, sama makusudio nini? Sad hajat almasakin, makusudio ni kuziba haja ya maskini yaum al-Eid, katika siku ya Eid, wa muwasatihim, na kuwaonyesha kuwa mko pamoja na wao, min jinsi ma yaktatuhu ahl baladihim, kwa jinsi ya kile ambacho watu ndio wanachokula katika sehemu ile. Wa ala hadha fayujzi'u ikhraj ad-daqiq wa in lam yasih fihi alhadith. Na kujengea haya pia yajuzu kutoa unga, ni badala ya mtu kutoa kwa mfano ngano akatoa unga wa ngano, badala ya mtu kutoa mahindi akatoa unga wa mahindi, pamoja na kuwa haikusihi hadithi katika hili, lakini yajuzu kutoa nini? Unga. Hebu wewe fikiria, wampa maskini mahindi gunia zima, mpe apike bisi ndio ale, si lazima atakwenda kufanya nini? Kusaga. Sasa wewe ukamsagia ukampelekea ule unga tayari, afanye nini? Apike, apike atumie. Mfahamu nafikiri hapo yajuzu. Hii ni kauli Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في الشرح الممتع: ولكن إذا كان قوت الناس ليس حبا ولا ثمرا، ikiwa chakula cha watu sio nafaka wala matunda, bal lahman mathalan, ikawa ni nyama mathalan, مثل أولئك الذين يقطنون القطب الشمالي أو الشمالي, wale wanaokaa kule North Pole, القطب الشمالي, فإن قوتهم وطعامهم في الغالب هو اللحم, chakula chao na kile wanachokula mara nyingi huwa ni nyama. فالصحيح أنه يجزئ إخراجه، قول صحيح ni kuwa yajuzu kutoa ile nyama. Aya, ikiwa nimeamua kutoa nyama, kiwango kitakuwa ni kiasi gani? Zimekuja hadith zinazungumzia kiwango kinachotolewa katika zakatul fitri kuwa ni saa, pishi, bimaana yapimwa kwa kutumia pishi ambayo yaitwa kail, yukal bisaa. فإذا اختار المسلم أن يخرج زكاة الفطر لحما, kwa mfano mtu akachagua zakat alfitri atoe nyama, mimma yuzan wala yukal, au chochote kingine, kwa mfano katika kile ambacho chapimwa kwa mizani, hakipimi kwa nini? Kwa kaili. Fa innahu yuqaddiru zakata bilwazni, katika hali kama hii itapimwa zaka kwa uzani. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema walakin yaridu alaina anna sa'a al-lahm yata'adharu kailahu, huwezi kupima kwa kail pishi ya nyama. Fanaqulu in ta'adhara al-kail raja'na ila al-wazni, ikiwa haiwezekani kutumika kail tutarudi katika nini? Uzani. وقد نص العلماء على مقدار زكاة الفطر إذا أخرجها لحما. الله أوجز خير wanaovyuoni hawakuacha kitu mpaka katika zakat alfitri ikiwa mtu ataka kutoa nyama pia wakataja kiwango. Jaa fi hashiyati ad-Dusuq al-Maliki rahimahullah qawluhu wa bilwazni min nahwi al-lahm, qala ay min al-lahm wa nahwihi kal-laban بأن يخرج 5 أرطال وثلثا بالبغدادي. Na hiki ni kiwango kimetajwa kilichokuwa kikitumika wakati wa huyu mwanawachuoni aliandika maneno haya, akasema ni ratl tano, ratl tano na thuluthi.
Waratlu mi'yarun yuzanu bihi, ni kiwango ambacho chatumika yani kupima, kama vile kusema kilo 1 au kilo 2 au kilo 3. Wa huwa mikyalun aidan. وقد انتهى كثير من الباحثين إلى أن الرطل البغدادي 408 جراما. رطل moja ya Kibaghdadi kwa gram ni gram 408. Wengi katika wale waliofanya utafiti wakasema hivyo. Wabinaan ala hadha, kujengea hayo zakatul fitr itakuwa ngapi? Hapa amesema ni ngapi? Ratl 5 na thuluthi, itakuwa ni gramu 2176, ambayo ni takriban kilo 2 na robo, tuseme takriban, haikamiliki. Lakini tukisema mtu kwa mfano akatoa kilo 3 ihtiyatan, akatoa kilo 3, itakuwa imeingia katika kile ambacho champasa kutoa katika nyama. Kwa hivyo unapokwenda kununua samaki wako, nunua samaki kilo 3, mtoe zaka. Unapokwenda kununua nyama, nunua nyama kilo 3, utoe zaka. Wallahu a'lam. Yajulikana kuwa takdir as-sa' bil wazn inma huwa taqrib, ni kukaribisha tu, lakini haziko sawa. Kwa sababu ukipima kwa mfano kipimo cha tende kwa kutumia kibaba chako, ukatoa 4 ukapima, kisha namna hiyo hiyo ukapima mchele, uzani utakuwa sawa? Haui sawa, tende ni nzito zaidi. Si tuelewana hapa tukizungumza? Kwa hivyo ni kukaribia. Kwa hivyo ikiwa tukaribisha tu ule uzani, basi tutasema kuwa kwa sababu saa yapishana kulingana na kile kinachopimwa pale, basi idha ihtata almuslim wa akhraja akthara min dhalika fahuwa afdal. Ihtiyatan, muislamu akitoa zaidi ya hapo ni bora zaidi. Kwa hivyo yajuzu kwa mtu kutoa katika nini? Katika nyama au samaki, au akatoa maziwa kwa mfano lita 3 hivi, akatoa zaka maziwa, zakatul fitri, ikiwa ndiyo kile kinacholiwa katika ile sehemu, yajuzu hivi. Wallahu a'lam. Taib, makoronya ni mweza kuona nimezungumza kama nafanya mzaha, wallahi nauliza ukweli, sifanyi mzaha. Makoronya yajuzu kuyatolea zaka? Ha? Naam. Kwa mfano huko Somalia watu wala makoronya sana mle, sio? Je, yajuzu kutoa makoronya zaka? Naam, yajuzu. Maadamu ni chakula ambacho chaliwa zaidi pale mahali, basi yajuzu kutoa zaka. Tumeelewana sio? Naam. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.